Rieta Soviet Union 1985, ndugu mpenzi mtazamaji, wana Hallmark Entertainment Pictures Presentation. Safi. Introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo ni aje aje. Mdogo mdogo already kumbe area zenyewe hizi kuna huyu kamze mwenye kwa sasa hivi amepelekwa bio na kikosi cha Masovieti. Naamini usiamini, already kumbe mwanaume mwenyewe alikuwaga na shida, sababu ni kwamba alikuwaga hapa iwawidwa pale na kikosi kilichokuwa ni chake Kanolo. Yes, Komarov. Kidogo safi Icon Patrick Swayze kawaida, kumbe tabia kumtambua na jina Jason Monko starring ukulasani kina Patrick Bergin. Sawa sawa. Kumbe idhana wakati wenyewe ule kuna hiki kikosi chenye kilichokuwa ni cha wana CIA. Sababu ni kwamba kumbe already huyu msee alikuwa tayari kwa sasa hivi ni mmoja miongoni mwa waliokuwa ni wana CIA operative, lakini sasa amejulikana ye mwenyewe ni mwana spy toka upande wa Usofi, yani toka upande wa Amerika. Idhana wakati wenyewe kumbe already sasa hivi mwenzetu naye alikuwa area zenyewe hizi, msee atapatikana pale na jina Jason Monk. Lokadwati burale nugu pokea. Safi safi. Borio ashaweja kuelewa vizuri kama jeshi wake wako taabani, na akaweja kumuonyesha mdosi sasa lenye liko ni kwamba kumbe we dhimira, alafu kumbe kwa sasa hivi tuweje kujua mambo yatakuwa namna gani. Akina Jeff Uvahe vipi? Morio akaweja kuona hapana, ukijana akishikwa maskini pale, kumbe kwa sasa hivi yale mateso atapatana nayo ni ya mtu mzima. Cheki mara that that sasa hivi already kweli anahepa marisasi, lakini vipi already Masovieti kawaida unaelewa vizuri wanakuaga wajiga kawaida, elewa ni kwamba ni enzi na nyakati za Cold War. Cheki cheki Mr. Spy lololo ashazingirwa tayari, kile kichapo unapatana nacho leo hii cha ubwa mwizi. Cheki wayakai mwanake we nwirigite ndudu mwathani akinyĩtio ha cheki maskini wana CIA kuangalia waliweja kuelewa vizuri huyu mwanaume manze, kumbe ni kutandikwa na tandikwa kuja sasa, ama kumbe waliweja ku make sure ni kwamba wamemkujia mwenzetu na mwenzetu, kumbe sasa hivi hapa Mr. Jason anataka kuja kumuokolea mwenzake. Ghafla alikuja mdosi hapa na kuambia kumbe sasa hivi manze pale Kanoro Igor Komarov amejam vilivyo. Nini reke twambe twarie na nyang'a wino huka msi amekuwa mwana spy uria wa uria umuthi ni umuthi leo ni ile siku lololo mwanaume naye hapa ameweka kobori dunda inadi akapata mambo kinyume na matarajio yake. Ole Muriu ako upande wa pili, kumbe mikononi mwake Kanor Komarov. Oho. Mr. Sergei, we mwenyewe ni msaliti. Mimi sijui chenye unaongelelea. Kajamaa bado kanakana. Ngomeno. Unogekuaga. Riat, kuwasikiani kwamba kumbe mwenzetu anataka kuingia kule ndani ni kuja kujifanya Msovieti, lakini aliweja kuonywa na wenzake wana CIA, akaweja kuonyeshwa hapana, wewe utaweja kutuambia wana Amerikano mliohusiana na wao ni akina nani? Cheki jamaa nakuambia, kumbe sasa alisimama straight kama huyu amemeza mkuki kisha na maana this time aweje kuja hapa akiwa kumbe sasa hivi anajifanya Msovieti na already ako na stakabadhi za kuja kumchukua huyu mwana prisoner Kanor Komarov. Ni aje munene?
Приказ забраться ключом.
Yes, niko na ruhusa ya kuja kumchukua huyu muhuni. Ate ruhusa kutoka kwake nani? Sasa ni jenerali tu mwenye kube anaweza akaoverrule story yake Komarov. Cheki hapa mambo ni aje? Nucio wa gutuma. Kumbe kidogo kijana Sergei hapa kuangalia alielewa ma. Huyu ni ule ajui. Guy Jason niwe. Nani amesema hivyo? Wewe ni nani? Mimi najulikana jina Erokovich. Yes, na ni General Vorochek amenituma. Te Vorochek. Uchukue hii nyang'ao. Cheki kijana. Wa! Na yenyewe Komarov pale ameuziwa uongo na ameukubali. Na nĩ ũrĩa general andĩkĩte haha kũmũneana mũtu endire. Safi, kumbe wana CIA na wao hapa walijifanya Makmede moja kwa moja, kumbe sasa ni kuja kumchukua ama kuja kuingia kwa gari. Lakini already kumbe kwa sasa hivi mwenzetu ashakuja kuchukua ama ashakuja kumchukua mwanaume. Mchukueni. Imagine. Iga si ya binadamu. Wazi. Apatiwe wanajeshi wawili sasa ni wapate kumsindikisha. Ghafla wana CIA walikuja kukosea. Cheki, wakakuja manze kuleta madhara. Kagua. Kumbe nini? Already gitama yote ikaharagana. Wololo, plani zishaharagana. Oka na guku ngomeno wenu wetu na bata nawe. Waliweja kumweka mwenzetu kwa gari, lakini woishi maskini Sergei akaweja kuachwa tena mikononi mwa Masovieti. Ha ha! Cheki Komarov, mathi atia. Gwathi atia. Sasa wewe nyang'au, venye tulikuwa tumesema tutakuweka mohohio, makosa. Pokea. Huo ni uongo mtupu.
Wolololo yoyae. Huyu nakuambia ni Kanor Igor Komarov, wrong number, mwenzetu hakuamini. Introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo. Tulia tulia basi ndugu Raranko anti bibile. Kamze Jimmy Saikaniaje Moscow leo hii kumekaa namna gani? Ni siku na wakati wa uchaguzi, na kumbe kwa sasa hivi hapa kuna mafarasi wawili venye huaga kwasemekana vyama ni viwili ndugu vya upinzani, na ukweli ni kwamba kumbe aliyekuwa wa kwanza ni mzee na jina Kanor Igor Komarov, wa pili pale ni General Nikolai Nikoyev. Right. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa pali na penye kwa sasa wamefikishana, amini usiamini, wamepelekana papa kwa hapa. Sababu ni kwamba kumbe kwake Kanor Komarov mwenyewe alikuwaga sasa hivi anapatiwa support sana sana na wana Amerika. Eti yeye mwenyewe ni dijitali. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyu kamzae naye unasikia ni kwamba ni General Nikolai, naye kumbe this time alikuwaga ameangazia upande wa mashinani. Ye mwenyewe kawaida ni old school, lakini wameletana papa kwa hapa. Right. Kawaida ya siasa waga zinasemekana kweli ni mchezo chafu na ni mchezo karatangware. Amini usiamini, wasewe yenyewe sasa hapa lazima kila mmoja aweje kufanya juhudi juu chini kuhakikisha ni kwamba kumbe kwa sasa hivi yes ameshaweza kumweka chini mwenzake. Bado ni introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo ni aje dadi, tulia.
Если заняты детство. Девочки, девочки, все на коленки. А ну холодно, да, давай сюда, у меня идет пена изо рта.
The hotly contested race for the Russian presidency will be decided in just 2 weeks, while the election certainly has significant international
Rieta. Wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi ni wiki 2 kabla pale ya uchaguzi mkuu, na hapa makandidate na kuambia wako bampa kwa bampa.
Not
Igor, yani Igor Komarov kawaida, kumbe sasa hivi already yeye mwenyewe ndiye yule mzai wasemekana ni dijitali, lakini upande wa pili sasa hapa ye mwenyewe kumbe this time ashaweja kuwa na kampuni nyingi za kuweja kutengenezea nini kemikali na isitoshe madawa pharmaceutical takribani zote zimekuwa ni zake, lakini kumbe unasikia support yenyewe anaitoa upande wa West, yani ukilipenda zaidi anapigwa jeki na wana Amerikano.
joined
Haisulu huyu bilionea ni mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa kumbe sasa hivi wametambulika. Hata akiingia upande wa pili kule kwa podium ananyamazisha kila mmoja. Asante. Leo ile kuga. Right.
Opponent, the reclusive General Nikolai Nikolaev.
Yes, General Nikolai Nikolaev. Huyu naye sasa unasikiaga ni tule tumuzae gati old school. Na kumbe already generali mwenyewe alikuwa amesema ya kwamba sana sana sababu ni kwamba kumbe Russia ilikuwa imekaliwa sana na Afghanistan. Yeye mwenyewe atakuja ku make sure ni kwamba kumbe wanajeshi washakuja kurudishiwa kila kitu na wako fomu. Cha ukweli ni kwamba vile vile ye mwenyewe anaangazia upande wa pili kule mashinani. Wacheki already kumbe sasa 40% kwa 41% kwake mzai. Safi. Lakini wa sasa hapa already kumbe inasemekana hizo wiki 2 zikipita, wenye watakapoja ama mwenye atakapoja kuwa amefanya vizuri ndiye mwenye kwa sasa hivi atakapoja kuchaguliwa. Cheki kwa moja kati ya zile pharmaceuticals zake huyu mzai. Nje hapa kumbe already shughuli zinaendelea kama kawaida. Mambuyu hapa wanapatana. Yes, mwaniki wa Kajo naye ndiye huyu already pale anaandika andika barua. Ehe, yani anaandika pale kumbe sasa mafine na kadhalika. Wacheki already siku iko na shughuli nyingi vilivyo za kawaida. Ona maneno ndugu mpenzi mtazamaji. Kando na hapo chunguja urudi hapa kumbe na kuambia kuna rodiga la kifahari. Ukicheki already bere ni sido. Ngwakwang ni kwamba kumbe already hapa ndani yake kuna mshenzi mwenye anavuta vuta tu turai kwa hapa mdogo mdogo. Walala. Kumbe ni aje? Kawaida pale basi ni aje mwana Kajo kududa inadi eneo rĩndĩ kũmĩandĩkĩra rĩthiti thikũ igĩrĩ. Ũguo rĩ no njuge yũke oywo makosa. Hapa naonekana ni kama mwenyewe huaga analala ndani. Wololo. Vipi maneno? Maskini pale basi kumbe ni aje? Soja hapa anazunguka tu mdogo mdogo mse wa Kanjo. Kumbe chunguza kule ndani ya lile moti. Amini usiamini hizi ni mawaya. Na kumbe sasa hizi mawaya hazimaanishi vizuri. Kumaanisha ni kwamba kumbe kitu yenyewe ilikuwa imesetiwa kobora upande wa pili. Cheki maskini pale kumbe sasa hivi venye kumbe zimeweka wekwa ma sequence pale za makobora. Na mwenye kumbe sasa amesetisha vile ni huyu kajagiri. Oi mweni kibeti cha mukamba naye ni kuja kujiangalia kwa zaidi mila. We mweni, uliacha kioo kwako, wacha ujinga, toka hapo. Ama wewe mwenyewe vile vile nikupige fine. Ndiko ici ithuĩ kanjũ tũthũkĩte mũno. Turetia gwĩtia makosa. Chunguza lugha. Kamzee anavuta tu fegi. Mzee wa kanjo hapa aliyoja kuona hapana. Igari yenyewe kwa sasa hivi manzeni kama anaishuku pia.
Chunguza lugha. Woishe maskini hapa, kumbe hapa kweli huyu jambazi ako na maneno. Ako pale kumbe tata kwa idhaa yake. Ai. Ino yari ngoti ntio uri haha tiririka wega. Gafra ako na mtambo wa simu. Kumbe sasa pale ni kufinya akaseti lile kombora. Mwalani cheki. Walala. Makosa. Haha. Woi Ngai. Sorora. Wololoe mpaka ma innocent bystander. Woi wa Mwangi niĩ ndakua kĩ. Imagine wanadedi kitu hawajui. Sababu ni kwamba kumbe cheki moti na kueleja yani imelipuka kiasi ni kwamba zaidi inarudi chini. Bana hawa majangili nakuambia si tucheke. Tizama mambo. Right. Pirika pirika woishe baada ya muda already kumbe ni asaje waweje kuangalia waliojapata kumi ya wagwang ni kwamba kumbe jambazi mwenyewe ndiye huyu alichomokanga mtambue na jina Vladimir Dogonosov. Kagua ako na briefcase lake, ye mwenyewe hana shughuli na wenye wameumia. Sababu ni kwamba kumbe hiyo tu ilikuwaga kwa sasa ni distraction, kuna kazi halisi yenye mshenzi na yuenda kuifanya. Wolala cheki na briefcase lenyewe, kumbe this time anaangazia upande wa pili kule ndani ya lile nyumba. Kagua maneno walala. Ehe. Makosa vuja murago sasa hivi, anajua kuna yeyote mpaka mawochi Mburugata. Kumbe already hapa kwa moja kati ya hizi pharmaceuticals zake msee na jina Mr. Komarov, mchenzi alikuwa kati aliyeshaweja kuelewa vizuri hapa kuna moja kati ya virusi hatari sana zilizokuwa zimewekwa area zenyewe hizi, na ndizo yuko na haja nazo. Cheki mara dhati dhati hakika kombora lingine pale, kumbe sasa hili ni la kuvuja mlango. Wacheki nini walande Riet moja kwa moja, kumbe sasa ni kule ndani already kweli ashaweja kuchukua kile kijifurushi chenye mshenzi yako na haja nacho, kisha na maana moja kwa moja aliweje kupata kuchomoka chomoka hapa. Vipi Rogano? Kumbe Wamuori alimuona mwathani maiyago Rieta. Kumbe hapa nako tumpate kairetu atambulikanaye na jina Sonia Strova. Wazi kabisa kumbe kwa sasa hivi mambo already kweli ni wagwang. Sababu ni kwamba kumbe already alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wana Federal Security Bureau, ukilipenda mwana S, yani FSB, kikosi cha wana Russian ukilipenda. Hapa nako wanalipota already, kumbe this time wamechachisha maneno na already ruga imekuwa ni tafasha. Sababu ni kwamba kumbe already hapa kumesemekana kuna mlipuko. Sana sana elewa ni kwamba huu mlipuko venye ukaweja kupatikana, kiliweja kusemekana pale ni kikosi cha materrorist wenye kumbe sasa hivi wakaweja kupaga venye kameumana. Hapa pale kuna mwana FSB mwingine mtabue na jina Andre. Sonia naye ndiye huyu anakuja pale kama yani anakanyaga kubwa kubwa. Andre, mambo namna gani? Tayari already hapa hivi nakuambia kumbe kimeumana. Hawa wenyewe kumbe sasa hivi ndio wenye wanafaa kuja kuwa yani kipaumbele katika hali ni ya upelelezi. Chunguza. Hili ndilo lile gari likaja kusemekana ya kwamba lilikuwaga na makobora. Asanta. Na ukweli ni kwamba kumbe kwa sasa hivi hili lilikuwaga limetegwa makobora, hata haswa wenzetu hawana habari ni makombora aina gani. Kumbe upelelezi ni uweje kuanza mara moja. Kama mi hapa kumbe kwa jobu yake naye anakuwaga ni mwingine chap chap. Ehe, kusorora sorora giki niki matekuonete tatiga. Yes, aliweja kupata kumbe tata burgo fulani imeteketea, walakini already ni aweje kuwapatia ma expert sana sana maboi ni waweje kushughulikia ile story haraka upesi. Asanta. Wolala. Bado mambo. Yes, cheki cheki kairetu already kando pale tena aliweja kuona kuna yani kando pale aliweja kupata kuona kuna mlango safi safi, lakini hapa kumbe waonekana hapa vile vile kuna kitu kama jivu jivu hivi. Asanta. Kaweja kumuonyesha yule expert wake vile vile ni aweje kukama hapa hivi mse kuja kuangalia hali venye mambo yalivyo. Yani ona haha shuthiriria mundu wakwa sansana.
I'm taking leave.
Right. Kidogo kawaida wakiwa na Andre jua ni kwamba wanakuaga mapatina, na ukweli ni kwamba kumbe kwa sasa ukaweja kusikia wakiwa ni wana FSB sana sana, wao wenyewe ndio kipaumbele katika hali ya upelelezi ukilipenda wazi.
Christian doing here?
Kidogo walishangaa sana mdosi wao Mzee pale basi atambulikanaye na jina Anatoly Gris, yani Grishin, anafanya nini hapa? Maskini. Na idhana wakati wenyewe cheki Kanor Igor Komarov na alikuja yeye mwenyewe elewa sasa hivi ni mmoja miongoni mwa wale waaniaji wa nini kiti cha president. Amepigwa jeki hapa kawaida, kumbe sasa hivi na mwenzake huyu sasa urudi kweli mtabwina jina Mr. Black, yani Blackridge, na mshenzi mwenyewe alikuwa ni mwana Amerikano. Wenzetu ilibidi pale basi waweje kujiangalilia hii story kwa ubali. Kumbe Komarov lazima sasa hivi aweje kupata kuongea na wanaripota, akaweje kuonyeshwa ni kwamba kumbe already sasa watu 10, yani watu 7 wameiaga dunia, wengine kama 18 hivi already pale wako hali mahututi. Wazi horera yoro uguo jeshi yakwa.
Russia. My friends, 7 lives were lost today.
7 lives were lost today.
Were changed forever by this black.
Wazi. Na mito yangu ni kuja kuhakikisha ni kwamba kumbe ugaidi kama huu hautawahi weja kutendeka tena.
Message must be clear.
Ehe. Na isitoshe, hichi tu ni kiojo. Kwani nikiweja kuchaguliwa mimi mwenyewe kama Mr. President, watainamisha kwanza hawa majangili wa nje na ndani, wote watakipata cha mtemakuni. Na mambo kama haya already kumbe kwa sasa hivi ndio yenye kumbe this time tunazuilia na tunazuilia kabisa makosa.
And strong
Wow, kidogo haututige kinya makosa. Wenzetu already kumbe akina Andre na Sonia wako upande wa pili kule kando kando. Ndugu mpenzi mtazamaji, angalia. Ehe, niguo kuli wazi. Kumbe kidogo wa monio anashindwa sasa, no ingĩtĩkia nĩ thure rĩkũ njega, anga ya kairĩtu karĩa nĩ njega. Yule ndimo nakaa kuwa mwaminifu, kwani ye mwenyewe alipata kuiona sura yake yule jangiri. Mwathani kana ngire nacio woi, reke ciume nene mzai, na ikabidi already kweli na amekanyagia British Embassy ukilipenda safi safi already pale ni hapa saidi za Moscow. Na ikawa ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi maneno yashaweja kuwa ni mengine tafash, ndugu mpenzi mtazamaji. Elewa ni kwamba kumbe vile vile already sasa hivi yes, wana British vile vile walikuwa sana sana, lazima waje kufuatilia haya maneno. Cha ukweli ni kwamba kumbe already hapa kunaye mwana MI6 mzee mtabue na jina Niger Irvin. Na kumbe Niger aliweje kuelewa vizuri sasa hivi huu msukasuko tayari umeanza hapa saidi za Russia, hata kabla kumbe sasa uchaguzi ni uweje kuingia, inaweza kuwa kumbe ni msukasuko kote duniani. Na kwa msee mwingine kama huyu ni mtu wa kuweja kufanya hesabu za haraka sana sana, waweje kuelewa kiini cha histori na imefikia wapi. Asanti. Rieta. Msafara wenyewe ndio huu, na kumbe kwake Komarov na habari namna gani hapa ni aje? Yes, Braxridge ndio yuamuonyesha vipi? Hii uria wariria jeshi hiyo ni angenia. Venye umeongea nao ase, at least hata kumbe sasa hivi ni kama wamekubali. We tondu ndunanjitikia, niĩ ti wĩra wakwa wa kũmenya kana nĩ ngwĩtĩkia kana ndigagwĩtĩkia. Wĩra wakwa nĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wahota gĩthurano. Imagine.
is the least of our problems.
That is the least of our problems.
The facility was broken into. So,
Wasikia ni kwamba kumbe kombora lilikuwaga already kweli ni distraction. Sababu ni kwamba kumbe already sasa hivi kwa pharmaceutical yetu ishaweja kuibiwa moja kati ya zile virusi hatari sana vilivyokuwa ni vya Ebola. Na hivi karibuni kumbe sasa kunaweza kukaibuka misukasuko mikali zaidi ya yale magonjwa mbalimbali aina ni ya Ebola. Najua ni kwamba kumbe ugonjwa kama Ebola already kumbe sasa ukiweza kuupata baada ya masaa 24 already uko kaburini. Wazi. Waliduda moja kwa moja sasa kwa aliyekuwa president wa leo, mzee pale na jina Chikasov. Kama mzee mwenyewe ndiye huyu, ndiye anatoka mamlakani sasa. Na kumbe Chikasov already sasa hivi anaambiwa vizuri hapa na Komarov, fanya mzae vizuri wewe uweje kuambia wana media. Lakini kama mzee ni wale gati. Tumere tumere atia. Mundu wakwa kotaro na wewe ni rĩtwa ũracina. Unachoma jina yako. Kwenye kuliweja kuibiwa ile kemikali ya virusi hatari, kawaida ni kwako ama kumbe tata ni kwa factory lako. Na ukweli ni kwamba kumbe tukiweja kuambia wana media, we mwenyewe kumbe mzae ndiye utaenda chini kidogo. Hapa mwana ni yani kumbe sasa hivi Anatoli aliweja kuingililia kati Grishin na akasema ni kwamba kumbe upelelezi hapa hivi tunaufanya kinagaubaga. Hivi karibuni hawa majangili tutaweja kuwashika, lakini hapa ni aje mwana Amerika naye lazima aweje kutetea maneno yake, na ikawa ni kwamba kumbe Blackridge aliweja kuonyesha ni kwamba kumbe jueni wana media nao wanakuaga ritho sana, na kumbe already haya maneno yakiweja kuibuka kata umana vibaya. Na kumbe elewa ni kwamba already hapa Prezo Chikasov amekataa kabisa.
friend,
Ndikwenda kuigua ndeto icio magathĩti-inĩ na ndigũcienda gũcigua
that I was hiding nothing.
TV-inĩ. Haisuru Mzee aliweja kusema sawa. No wona ciaumĩra, we nĩwe ũgakorwo wĩ wa mbere. Hafia dau, we ni rafiki yangu. Kwa hivyo siwezi nikakuchomea. Na wakasalimiana hapa. Asante. Saidi the other. Mambo nako kame, yani kameumana namna gani ndugu mpenzi mtazamaji? Jua ni kwamba kumbe already sasa hivi. Yes sir. Iliweje kusemekana ni kwamba kumbe lazima sana sana wana British waweje kufikia maneno kabisa. Hapa nikakwambia already kweli. Yes, huyu msee na jina Naija, yeye mwenyewe ako na mipango ya kuja kujua ya kwamba lazima sasa hivi waweje kumtuma mwana operative wao kule ndani ndani akiwa ni kama mwana spy. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa wanaboga pale na kamsena jina Akari Jordan. Safi. Hende tuingi itaikagio ta, yani itaikagio ta njũgũma ũkatwambe tũcicirĩre gũkũ. Asanti. Right. Kumbe nini? Wana MI6 wanakuaga kweli wako lido na wamejitayarisha vya kutosha. Asanti. Gũkũ rĩ ukaguonie mundu chunguja kwenye wanaingia ingia hapa kawaida. Kumbe sasa hivi nakuambia, yes, ni kwa safe house la wale wana MI6. Asanti. Na moja kwa moja mundu kaimukoragwo na mirango mingi atia. Cheki hapa, shughuli zinaendelea tu kama kawaida. Una habari hata Jordan alishangaa yeye mwenyewe, jua ni kwamba ni mwana CIA. Yes, lakini wana MI6 wanaonekana kumbe sasa hivi wako kipaumbele. At least sana sana wanajua exactly chenye wanachokifanya. Tena ni wapande kule juu juu mpaka ofisini mwake hapa mzee na jina Naija. Asanti. Right, Federal Security Bureau kabisa pale basi ni formerly wana KGB lakini huwaga wanajiita FSB siku hizi kabisa. Sonia walikuja hapa na kafogoro adire sana sana ni kule ofisini mwake Grishin, na wakawa kumbe sasa wako na makasiriko, sababu ni kwamba kumbe already this time wanaonekana ni kama wanatupwa nje ya ule upelelezi. Tabotige mundu ni egutwira wega kidogo. Kairitu ndiye alikuja hapa na machungu.
Just had a question about the Komarov bombings.
Ehe.
Are you having problems with us?
Yes, are you having problems with us?
Why do
Mdosi aliweja kuwaonyesha hapana, mbona useme vile?
Interview the witnesses, confiscate.
Wasikia ni kwamba sababu ni already wewe ulikuwaga tayari unaongoza katika hali ya ule upelelezi, na sio hivyo tu peke yake, haukuweja kutu update chochote kile. Kumbe Kamzi aliweja kuwaonyesha mwajua nini kulingana already kweli sasa na yale maneno yakaweja kupata kutendeka kule mtaani. Hapa kuna maneno mabaya, na ukweli ni kwamba kumbe ndio nyinyi wenyewe ni wafanyakazi wangu na nawaamini sana. Lenye liko ndio upelelezi mtaweja kuufanya, na hii kesi kumbe sasa mtaweja kupata kuiendelesha. No, lakini lazima muweje kuwa muna, yani munahakikisha kila ripoti yoyote ile mkiipata, mimi munakuja kwangu direct. Kairetu aliweja kuulizia hapana, kwani kunaendaje hapa? Sikia,
Questioning my loyalty.
No, no.
Are you questioning my loyalty? Asha.
Clear.
Ehe.
The bombing was a cover for something far more treacherous.
Right. Ule ulipuaji ulikuanga kumbe ni distraction, sababu ni kwamba kumbe kunayo kemikali iliyoja kuibiwa. Kemikali yenyewe yasemekana kumbe sasa hivi ni muundo wa virusi vya Ebola. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa zile virusi vya Ebola ikaweja kumbe sasa kuja kuachiliwa na kuambia kuna pahali na penye Russia, yani wana Russia watalia. Kwa hivyo mimi siwezi nikapeleleza, bado niko na kazi, lakini
Possible. Me and me alone.
you better report it to me and me alone.
That's all.
That is all. Jipeni shughuli. Kumbe nini? Kwake Sonia aikairitu wa kutosheka, lakini haisuru. Reke njiganire na macio. Walande Saidi the other Jordan wako hapa na Naija kabisa. Kumbe already Naija alikuwa kashakuja kufanya hesabu yake na akamaliza, akajua kumbe sasa hivi lazima waweje kumtuma mwana operative mwenye kumbe sasa hivi sio mwana CIA na vile vile kumbe this time sio mwana MI6. Reke nguonie mũndũ ũrĩa tũgũtũma nĩ mũndũ wariganĩirwo nĩ wĩra na nĩ mũndũ wariganĩire kĩa biũ. Cheki mzee na jina Mr. Jason Monk. Ai. Na kidogo kumbe sasa hapa Morio jua ni kwamba tangu 1985 alikuja kuwapoteza wale wanajeshi wake, aliweza kugoma ile kazi. Yes, na akaamulia kumbe sasa hivi hata waiweja kufanya kazi na kikosi cha wana CIA tena. Rĩu hatũgũkorwo tũteithĩkĩte ithuerĩ. Mimi mwenyewe najua exactly pahali na penye nitamutoa huyu mwanaume, sababu already kumbe ni mwanasayansi na vile vile anajua Russia nje na ndani. Wazi wanyoto wanaonyeshwa maskini pale na kabinti wake kagure muthee wathiĩ kũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩthamaga nĩwaigua niĩ no thiĩ Eldoret magũrũ Ndironire mwikuirwo life life, na kumbe nikikaa hapa maskini kagure wangu na utadediswa. Mimi sitaki ukufe. Wona moka rĩ mere ndĩragũrũkire ndĩretwara ũguo na magũrũ ndĩrathiĩ rũĩ ndĩraruga ndaraca-inĩ ndĩrakua. Ngai baba, acha mchezo.
Frightening me.
It's all right.
It is all right, my daughter.
When it's all over, Still alive?
When it is over. Right. Na kila kitu kiweje kuwa swafi na kuambia vizuri tutakuwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikakaa hapa alafu kumbe waweje kuja kuniangamiza, bali ni kwamba wakuangamize mwenyewe. Makosa. Wanyoto ikabidi already kumbe this time amejichuja mzai mzai. Wazi kabisa. Hapa nako kumbe sasa hivi ni kwa kikosi kilichokuwa pale basi ni kikoje, yani cha wana FSB, na elewani kwamba kumbe already kwa sasa hivi katika hali pale kumbe this time ya upelelezi. Yes, kuna huyu mzee na jina Micha aliyekuwa kumbe sasa hivi ni mwana forensics, ukipenda zaidi mwana sayansi pale wa eneo lenyewe hili. Right? Kidogo kumbe sasa hivi kwake Sonia anataka kuja kuulizia kinagaubaga haswa manze, kumbe sasa kweli ile kemikali yenye yasemekana ikaweja kupata kuchukuliwa inaweza ikaleta madhara. Kumbe hapa Micha yuajaribu kumuonyesha siku hizi uoga, lakini kumbe ile kemikali yenyewe inaweza ikamaliza nchi moja, yani nchi mzima kama si dunia mzima. Ukanya beguonie. Kumbe pale basi kwa mitambo ya CCTV cheki kobora ndio limelipuka. Wagwang ni kwamba kumbe kuna fara mang'a mwenye anaonekana hata hana shughuli, ndiye huyu akiwa na ka briefcase anakanyaga kubwa kubwa. Mundu ti ũngĩ mwĩkũĩrwo nĩ ũyũ. Safi kabisa. Je pale basi kumbe kuangalia picha yake mshenzi. Cheki. Warakini kusorora waliweja kuona hapana. Wefanya vizuri kumbe sasa hivi ni uweje ku make sure ni kwamba hiyo picha ushaweja kuitengeneza. Alafu hakuna mtu mwingine aweje kupata information. Ate we gutikage mundu ungi uguka guku oke na mucene ungi. Wa ni kubaya. Lazima kiki aweje kuweka onyo kidogo. Huyu hata yeye mwenyewe ni msaliti na kuambia.
To see desk.
Alichukua kasimu. Right, akaweja kusema ni kwamba hebu jioni muweje kuona mambo venye yalivyo. Andalusia upande ni Uhispania ukilipenda pali na penye kumbe sasa pamse na ijali kata kauli ni kudunda inadi. Yes, nawe je kuulizia uliajimishaika we. Wanona boti teno. Ili ana mwene ni aheaga thamaki ndureke nginye oho. Haisulu. Vipi vipi? Kabisa pali na penye kumbe sasa mwenzetu alikata kauli ni kuwa yani na yuatega samaki. Cheki. Kumbe kuja kumuona kamsee wa suti akajua vizuri already kumbe sasa hawa ni wenye huwaga wanakuja kumuharibia maisha yake mara moja. Maskini Ruga already sasa hapa ni tofauti tu kumuona Naija. Chunguza Mulio sasa ni githana wakati pale alikuwa anajitayarisha kuja kufanya boat service aweje kuelekea upande wa pili pale basi kumbe utegaji wa samaki kidogo.
AC. VIP visit Langley Falklands Bridge.
Wazi kabisa kama wewe mwenyewe kweli sio mwana CIA, inaonekana kumbe wewe mwenyewe ni mwana MI6. I'm not interested. Imagine hata hajajua kazi ni gani.
Quite a memory.
So what brings you to the
What brings you here?
I have a job for you.
Wĩra ni waku ndĩmuoneku. Aca ũcio ruta.
CIA.
One of the perks of retirement.
Right, ukweli ni kwamba kumbe sasa kweli kama umeshirikiana na wana CIA, enda uambie pale director ajifiatue risasi. Kudiroka.
Me.
Lakini akaonyeshwa hapana.
Igor Komarov.
Unajua lini? Yani unajuaje story kumuhusu Colonel Igor Komarov? Ha! Kumbe mwenzetu kusikia Igor Komarov akajua vizuri kumbe sasa hivi 1985 siku na nyakati za Cold War, huyo mzee aliweza kumwangamizia maspai wake kama watano hivi. This time Naija amekuja na mazuri. Kaweja kumuonyesha wajuaje brother. Manze, hii story ni mzuri, tutaweja kukupatia pesa, pesa taslimu. Na kumbe wewe mwenyewe ni uweje kuingia area, sababu vile vile wewe ni mpelelezi mzuri na wewe mwenyewe vile vile pale ni mwana, yani ni mwana sayansi. Yes, kuna mazuri yenye atakukujia mwanaume. Katika harakati ujisaidie, nikusaidie pia.
Oh, that's enough to pay off the loan on your boat and
Na ndiramenya nginya wina rũni rwa boti ũguo rĩ, icio mbia nĩ tũgũkũnengera na tũkũrĩhĩre nginya rũni rwaku rwa boti. Hapana, ugai ũndũ ũngĩ.
undo some of the damage done to you by the CIA.
Right, we can do undo some of the damages done by the CIA.
Locate your daughter for
Exactly. Kumbe jambo kama la kuja kumpata binti yako. Kumbe Muri alikuwaga pale na binti yake upande wa pili. Naelewa ni kwamba Kairetu sasa hivi inasemekana ni wa miaka 18 mwathani Burara. Na mamake alikufa miezi 6 iliyoweza kupita pale kwa sababu ya kansa. Woi. Mwanaume elewa ni kwamba kumbe ndio akaweja kuona kwa sababu tu yake yule kabinti Itabidi na amekubali kile kibarua. Nĩtũroraga mwarĩ guo. Ithuĩ ona nĩ ithuĩ tũmũthomithĩtie scholarship nginya harĩa akinyĩte, wĩtĩkie nĩtũkwendete. Imagine. Sasa na anaambua mambo zingine zenye hajui. Na ukishaweja kufanya vile, nasi already kumbe sasa hivi tutahakikisha ni kwamba Elena plus wewe mumetoka area zenye zile mkiwa salama salimini. Walakini ingia kule ndani, fanya upelelezi chali yangu na umake sure ni kwamba kumbe umejua story iko vipi. Walande.
Vladimir Dolgonosov, mercenary.
Huyu jangili anajulikana na jina Vladimir Dolgonosov. Ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa hivi ni wana Russian mafia wa diangara sana. Bring him in haraka. Mkimpata mumulete bio bio. Asanti. Area pale basi yajulikana na jina Dagestan. Kwa boda ya Russia na Chechnya. Cheki. Vladimir mwenyewe na ndiye huyu. Kwa hapa kwa mtambo wake wa Bluetooth. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi alikuwaga bado amepatiwa kazi na yule jangili aliyeweza kumwambia aweje kupata kuiba zile virusi dugu. Kidogo mwenzetu aliweza kuuliziwa story pale kuhusiana na zile virusi. Besti anazijua nje na ndani. Virusi vyenyewe vilikuwa vya Ebola, vyenye vilikuwa pale vimetoka West Africa 1974 na vikaweja kuchukuliwa na Masovieti. Sasa already kumbe kama viliweja kuibiwa upande wa pili kule kwa laboratory lake huyu mzee na jina Komarov, elewani kwamba vilikuwa pale basi kumbe vimefanyiwa ukarabati fulani wa fulani. Na hiyo ni ishara mbaya, ni kwamba kumbe sasa hivi hivyo virusi manze, kumbe sasa hivi vikaweja kugonga area, watu wataiaga dunia. Cheki mjinga naye baada ya kukula chocolate aliweja kuweka zile virusi upande wa pili pale kule kwa ile karatasi. Amini usiamini. Alafu kumbe jua huyu ni muuaji wa kabisa, akaweja kuweka pale nje mwa gate la shule. Watoto kumbe sasa hivi wakija kutokelezea shuleni, kawaida elewa ni kwamba huanga wana Kampala hivi kama yani wakicheza cheza wakirukaruka. Ona mambo ogukaiga haha iye ciambĩrĩria gũkororera haha iye tĩmagira Kenyatta. Imagine cheki watu ina kumbe kengele ya maji nyumbani kupigwa mara dhati dhati already kumbe tata walikamu bio bio.
To believe until I have a man on the inside.
Ah, manzeni manyumbani jo. Wa Kinuthia ndiye alikuwaga wa kwanza, wote wengine wakakuja kama wamekanyaga kanyaga papo hapo. Shule mzima na kuambia already kumbe this time baada ni ya siku kadhaa hawa hapa hakuna hata mmoja atakuwa uhai. Leo ni wa mwanake, kibarua ni chako sasa. Make sure ni kwamba kumbe umefikia kiini cha hii story. Tutakupatia chochote kile utakacho mwanaume. No akwira ni njĩtĩkĩrĩte wĩra. Wĩra wĩtĩkĩrire o rĩrĩa ũiguire mwarĩ kuo. Kwa hivyo hakuna haja na kupoteza muda sasa. Venye tunakaa hapa bado ndivyo mambo yanazidi kuharibika. Peleleza ujue kiini cha haya maneno. Haisulu moja kwa moja basi kumbe ni kule kwa jet, na ikawa ni kwamba kumbe sasa chunguza bagiko lake aliweza kuonyeshwa ni kwamba kumbe akiduda inadi itaweza kuonekana tu pale mwenyewe ni msafiri wa kawaida, yani ni mwanabiashara wa kawaida. Cheki walakini kumbe kila kitu chenye yuahitaji ki area zenyewe hizi. Kagua mpaka laptop yake aliweza kuonyeshwa ni kwamba kumbe kitu inakaa tu kago ya kawaida, lakini zile program zenye imeweka wekwa watakuwa kumbe this time wakija kupata kuongea na Naija baada pale ama kwa muda wa yani kwa muda wa dakika 10 kupitia pale kwa mtambo wa satellite. Asante. Kisa na maana kawaida paka kuja kuonyeshwa hiyo kadi kawaida pale basi kumbe sasa inakaa tu kadi ya kawaida ya banki, lakini hiyo already kumbe sasa ndio itakuwa key card ya mwenzetu. Na bado kumbe hapa kwa laptop akija kutoa toa upande wa pili already hapa hivi passport na burgo zingine za haja ziko area au na maneno wa ogopa maspy baba. Asante.
Things, you'll find a complete file on the Komarov Industries bombing.
Rieta hapa kunayo stakabadhi already kwa sasa hivi kumuhusu Komarov, na isitoshe already kumbe sasa pahali na penye wana FSB wamefikisha upelelezi wao, hiyo hana shida nayo sana, lakini vile vile akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe kuna huyu dem atambulika naye kwa sasa hivi na jina Sonia Astrova, ni mwana FSB, anaweza akamwamini. Vile vile already hapa kunaye huyu kadaktari mwenye kumbe waliyekuwa wanafanya kazi na yeye, yani na mwenzetu hapo awali, vile vile anaweza muamini. Jambo la mwisho kabisa, yes, ni bintie kabisa. Kumbe sasa una habari kikosi cha wana MI6 hawajasahau huyu maskini Elena, na ndiye huyu mpaka address muri una ameandikiwa. Kai mwana ndatigire na miaka 4. Imagine jamali muacha pale akiwa na miaka 4, already sasa ako na 18. Cheki kilitu ndiye huyu boy Muri sasa hapa ni ma flashback. Imagine alimwacha mtoto sasa anaenda kupata bibi ama mama makosa.
Good luck, Jason.
Na thiko nĩ ithiaga jeci. Wow.
Miaka 18 imeteremka kuteremka. Riata.
Remain unchanged. In Moscow and its more affluent suburbs, Igor Komarov
Kama kawaida already, kumbe sasa hapa kwa wanahabari nao kila sana wakati ni kuchocha. Kwake Igor Komarov, elewa ni kwamba kumbe sasa hivi wanaelewa vizuri, ye mwenyewe ni dijitali na ni mtu wa mitaa mitaa.
Policy.
Yes, ni mtu mwenye kumbe sasa hivi anasema already ataweje kupata kufungua viwanda. Mzee naye kumbe sasa anawaonyesha mashamba nazo mkisema mfungue viwanda. Yes, yatalimwa na akina nani? Ni Yesu arĩmi nĩo ndĩna bata nayo ndĩmaheage bataraitha. Ũcio nĩ ũrimũ mwĩnaguo wa kuga atĩ mũke gũkũ mũhũranĩrĩre Nairobi mũiyũrie. Safi.
Vices.
Chunguja sasa.
Matter.
Kila mtu already kumbe kwa sasa hivi ni lazima aweje kuwa na taktiki yake ya venye kumbe this time atakapoja kupata kuibuka kuwa na ushindi. Walande. Right. Wasiwe na habari sasa, mwenye akaja kudunda inadi hapa sasa. Yani hapa mwanaume ako na nia moja, upelelezi, na aweje kujua exactly chenye kumbe sasa hivi kinaumana hapa ndani ni mambo aina gani. Aha. Gũkũ nĩ mathondekire ti ũrĩa kwarĩ tene. Sawa sawa, aliacha kukiitwa Usovieti, siku hizi kunaitwa Russia. Nginya mĩthigiti nĩ mathondekire ni haisulu. Ehe. Mwanaume yuaona nchi ingine ngeni kabisa, wala la kwa macho yake, sababu ni kwamba kumbe hapa ameishi kwa miaka kabla weje kudunda inadi, lakini ukaja kusikia ni kwamba yeye na Igor Komarov haswa si marafiki na si wageni. Haisulu Hotel Metapol pahali na penye kumbe kwa sasa hivi alikata kauli ni kuja kudunda. Ehe. Rieta, kibarua ni kigumu sasa kwa mwenzetu, usichukulie tini kwamba kumbe job ni rahisi. Kidogo kidogo upande wa pili pale side za Uhuru Park kuna ubo ina jina Victor. Victor kama kawa already anakuanga na kadogini kuja kukapigisha ndira hapa nako. Yes, inaonekana ni kana kwamba kuna chokosha naomba omba manzi. Eno ujikirie gakumiongerera. Ĩni ĩyo bao. We Victor tiga gori mumani. Kawe wawana atia mundu, yani ni wagathire githemba kĩu. No ũcio wamenya. Nani wananijua? Cheki. Makosa maskini kumbe mwenzetu kuja kuvua macho ine. Kai, ndũrĩ wakua. Jackson, ni wewe. Wololo yuyai. Abuda manze. Kweli dunia nakuambia ni kigeugeu hapa. Ihe, imagine.
Look at you.
Bujiteki. Tugana gukura wakurire ri. Yes, we nawe no kunora anorire. Ehe. Yes, niliweja kuelewa. Huyu ndiye alikuwaga kumbe sasa brother yake mdogo yule jamaa aliyekuwa aliyeja kuuawa 1985, jamaa na jina Sergei. Mwenye kumbe mwenzetu alikuwa amejaribu juhudi juu chini kwenda pale kumtafuta. Kidogo sasa pa kupatana, elewa ni kwamba kumbe Victor naye anakuanga na gashiga sana na gava. Kidogo wewe wanamuona Ngai. Yani woka guku ni undu wa uyu mani. Uyu ndakiri muthaka muno buda. Akaonyeshwa pana, huyu ni Elena binti yangu. Ati mwarĩ guo, gua ni mũkaguo. Ala.
Surprise to me too.
Imagine.
Getting over the shock.
Safi, hata mimi mwenyewe kumbe sasa niliweja kupata kushtuka venye niliweja kupata kuona simu, yani picha yake kama mimi.
Even know me.
Lakini enyewe sana sana nimekam kwa binti yangu, ingawa ni kwamba already this time niko nayo kazi. Ulioja kusikia story na lile kombora likaweja kupata kulipuka niguo no niĩ na maundu na siasa ndiendaga kuingĩrĩria mũno. Mwanaume anajua vizuri story na siasa, maskini mambo yanaweza kuwa ni mengine tafash, right? Lakini kumbe kwa sasa hapa Victor naye alikuwaga gakugi wa makompyuta na amekuja hapa kumbe sasa hivi mwenzetu Victor na apate kumsaidia. Tuguteithania muno, uka ngutware nginya gwakwa. Mũriũ ni yule mkarimu. Ehe. Waliduda inadi, lakini kumbe sasa hapa ukaja kuingia kule kwake Victor manyumbani, unaweza fikiria tu ni keja ya kawaida. Huyu mzee hajawahi kukosa kuwa na siri zake, sababu ukaja kusikia ni kahaka kimpango. Nĩaraga rĩmwe ngai, yani ngamenya bengi ũrĩa ciikarĩte, ngaguthũkĩra 10,000 na ngakira. Imagine kamzee ni haka kitu baya. Aha. Victor, cheki picha ndio hii, wakiwa pale wote watatu. Sergei ndiye mwenye alikuwa, yani ndiye yule katikati.
Victor, there is a virus out.
There is a virus out here.
I'm here to find out who took it and what.
Right, na ninataka kujua ni nani na mwenye aliweza kupata kuichukua na nataka usaidizi wako. Nwaigua? Uguo noguo unyingagĩrĩria. Ndio, sikatai kumbe sasa hivi naweza nikakusaidia lakini ni kwa muda. Worara.
You anything.
Ehe.
You just tell me what you want.
You just tell me what you want.
Me disappear.
Right, can you make me disappear? Ũgũthondekera passport bandia. Uu, rĩu ũcio nĩ wĩra wa ngĩnyua maĩ. Ĩtia wĩra ũngĩ mũritaritũ. Nĩkĩ mũndũ? Yes, aya. Na ukisikia venye Victor yu asema si mchezo.
Komarov. Kawaida ni nakwambia wako hapa wakiwa pale na Nikolai, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi Komarov already, yes, yuko podium. Nikidhana wakati wa debate kamuzai hana bio. Komarov anajichocha, oh, venye nitatengeneza viwanda, oh, venye kumbe sasa sijui, yes, vijana watapata kazi, oh. Na kumbuki watu wa ushago.
Loyalty.
Othe gutiri mundu utarikoragwo na wira, mundu ena mbia ciake mũhuko gutirikoragwo na mĩitũ tondu gutiri ũngĩnyita ũrĩa ũngĩkenda. Mũrĩrĩaga mahiga. Imagine Kamuzai naye kumbe sasa hapa already ako na agenda zake. Chunguza.
Live.
Alright, Mr. Nikolai, uko na dakika moja pale basi ya kuja kukuuliza maswali.
All of Russia's people are great.
Ehe.
And that includes the minorities of the outer republics.
Eskia.
The areas of Russia where my opponent has failed to campaign.
Exactly.
Do you include these people in your vision of it?
Right, do you include these people in your vision? Pali na penye kumbe umeshindwa kufika kupiga kampeni. Kule ushago, hao ndio huaga wanawaletea chakula huku mtaani mnalinga. Lakini kumbe sasa hivi kama hutaweza kuwapatia support, hizo viwanda unatengeneza vitakuwa vikisiaga nini? Uguo tige ũrimũ. Ambĩrĩria na thutha. Ukite na mbere. Ya, kumbe Komarov ni kale kajamaa kakuja kuingiza jeve. Na isitoshe already kumbe kakushika nari. Ukathi no hore, ndugacine. Teke.
Minute.
You have 1 minute. Kalianza kuguruma.
Claim that I am not a leader for all of Russia.
Mimi mwenyewe ni kiongozi wa Russia mzima.
Minorities reside. Is an outrage.
Mwathani, unabari hata Black Ridge yani alishtuka. Uguo tiguo mundu augaga.
Louder.
Mutongoria ndahiukagirwo. Cheki, generali nikakwambia ni aste aste. Ni ukumenya ihenya ria muthuri ni kwangea we. Ndikuhinyaga kahora kahora. Ngoja. Lakini kumbe kamzi akaja kudai kwamba kumbe mimi mwenyewe kweli niko na imani. Nikishakuja kupata kuchaguliwa kuwa prezo, kila kitu kitakuwa fitire. No hau ni ndathiginio. Hafya dau. Huyu naye ni Micha. Micha ere wa kumbe tata nikakwambia ni mwanasayansi wa kikosi cha wana FSB. Kumbe already hapa Sonia kudunda inadi kumuulizia already kulingana na ile kemikali sana sana waliokuwa wanafanya utafiti, kajamaa anasema ako busy. Yeah. Right. Andre naye kumbe sasa alidundanga inadi hapa na akaja kudai ni kwamba kumbe kwa sasa hivi, yes, kunako pahali na penye kumbe tumempata Wamonio, na Wamonio yu asemekana alikuwa mmoja miongoni mwa waliokuwa majeneta upande wa pili kule kwa lile laboratory lake huyu mshenzi na jina Nikola, yani Komarov. Sasa hivi niko na address, tuelekee moja kwa moja thiugire ngari. Yani na mimi already pale basi nipe dakika kama 5, alafu kumbe sasa hivi nitakuja na information. Vipi? Kwake Sonia aliweza kuona kumbe huyu kajamaa na jina Micha ni kama anawacheza. Ai, ni ndokuguoro uguo, hapana. Sijafikisha ujinga hapo mara moja. This time nikuja kudunda mpaka upande wa pili kule kwa zile shelf. Sana sana anataka information dhidi pale basi kuhusiana na yale makobora, lakini akaka jamaa kanaonekana kama kako na delay. Angalia. Safi. Evidence zenyewe ndizo hizi. Kwanza hapa already kwa sasa hivi kulikuwa pale basi kumbe na vumbi, yani vumbi fulani, na hiyo ndio ikabidi pale na ameibeba. Mũthuri mũrata wakwa ũngĩkinya haha we ũrona shelf ya mabuku no wĩtagwo mũrango. Imagine huku nakuo ni kwake Victor, na wona wakinya haha ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo safe house, kwambatara nĩ igũrũ igũrũ. Asanta. Cheki. Huyu mũndũ ndarĩ atiga ũgũrũki, yani hujaiweza kuacha ufara. Nini hizi zenye umeweka huku? Yes, hizo ndizo zenye burugo huaga zinamulisha Victor. Kidogo mwenzetu naye hapa na kuambia kweli alikuja na burugo sasa za wana nini MI6. Victor sasa anazimezea mate. Au. Ni kwa jenge nyitia riu tagaka ngomaya. Unasikia ni kahaka. Lakini akakuja kuonyesha hapana, hiyo sitaweza kukupatia. Right. Niko na burugo zingine noma noma. Cheki. Hizi sasa kawaida pale basi kumbe ni nini traka. Wow. Manze, hizi kweli zimeweza.
Perimeter of Moscow.
Wazi kabisa. Leo ni hĩndĩ ndona tũgũteithania. Hapa tutaokoleana mutu wangu. Wazi kabisa. Lakini
There is an FSB agent, Sonia Ostrova.
yes, kuna huyu mwana FSF, yani FSB agent yuajulikana na jina Sonia Ostrova, unamjua? Victor akajua kudaizi. Lakini kweli ni kwamba kumbe Kule kwa kile kikosi cha wana FSB wafisadi wanakuaga wengi. No lakini kumbe kwake Sonia mwenzetu aliweja kuonyeshwa kumbe na Naija apate kumwamini yule kairetu. Kwa hivyo Morio lazima aweje ku make sure ni kwamba amepata jinsi ya kuja kumfikisha, yani kumfikia yule kamami. Wazi.
Time for decision is
Hapa nakwambia ni Komarov tu pale, kumbe sasa anawika wika. Unaona nini? Kamsee mwenyewe amevalia mpaka surupwenye. Lakini kumbe kwake mzai, nikakwambia kumbe sasa kazi zake ni kuja kuingia mlango kwa mlango upande wa ushago kwa kila mtu. Mundu ena taktiki ĩtarĩ njega, no igua arathiĩ mũrango kwa mũrango akĩraga arĩmi bataraitha nĩ tũhũ. We nawe umĩte gũkũ na mbogi ya ondi ĩgakũgũithia ũkarumia thĩ ũture kamũndũ kangĩ. Usijali buda. Yes. Vipi? Kidogo kidogo. Asante sana para kasimu kalikoroga. Kumbe ni nani? Ni Purezo amewaita tena.
Right away.
Right away. Wacha tuje sasa.
Chikasov's office.
Yes, huyo kawaida pale ni President Chikasov anataka tuje kuingia kule, yani White House bio bio ni gwathuka. Kwa nini tena?
The latest reports on the Showed confirm 14 children infected with the virus.
Wasikia ni kwamba kumbe already kweli kulingana na venye mambo yana, yani pahali na penye mambo yamefika, watoto 14 already kwa sasa hivi washaweja kuambukizwa na zile virusi. Na virusi vyenyewe ni vyenye vikaweja kutoka upande wa pili, kumbe kule kwa laboratory lake huyu mshenzi na jina Komarov. Kwa sasa hivi bado Kamze amekauka jinsi kusema ya kwamba hakuna kuambia wana media. No rĩu we niĩ nĩngũgũcinĩra tondũ rĩrĩ unasikia kuna watoto already this time wameambukizwa na ule ugonjwa, na isitoshe bado kumbe sasa hivi kusemekana takriban kijiji kizima kitaweza kupata kuambukizwa. Wazi kabisa kwake upande wa pili pale kairetu wetu ndiye huyu kule ofisini already kweli sasa hivi amerelax hadi kwa cheki mwenzetu venye alikuja hapa hivi kweli amejifanya kachizi. Wewe wetagwo Sonia.
Question.
We ni nani?
My name is Stefan Bonev.
Yes, jina ni Stefano.
I was a friend of your father.
I was afraid of your fathers. Jua ni kwamba kumbe babake kike wetu Sonia alikuwaga mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa wapiganiaji wa Russia ya kitambo, lakini akaweja kukufa kuuawa na wafisadi. Morio alidai ni kwamba kumbe alikuwaga mwanaripota upande wa Bulgaria, lakini kumbe wakaja kupatananga pale kumbe na kikosi chake babake mami, na kumbe hizo enzi na nyakati walikuja kufanya kazi yalikuwaga pale ni mambo mazuri. Neguo tambe ureke nyambe nguonie ona haha he kaburungu andigĩire cheki. Mwanaume nakwambia ni mjanja. Kuna kaburungu aliniachia eti ni kwamba kumbe sasa haka ni kako. Mami hakuamini. Ati haya.
He gave you this for me.
He gave you this for me. Niguo alinipatia nikulete. Nimeishi kuwa nako sasa kwa muda mrefu, ndironaga nginya ta ngũĩ itakũĩ. Niguo ĩ. Mami chunga sana. Huyu ni mwana spy. Na ukisikia mwana spy anaweza akafanya lolote lile. Sonia aliingia kwa box na ikabidi kumbe sasa hivi ha ni aje hena maingĩ ma kwaria. Morio sasa ndiye huyu ako kwake Sonia manyumbani akikunywa kahawa. Imagine. Thoguo arĩ mũndũ mwega mũno. Budako alikuwaga mzalendo. Mbeu iria njega njega. Hata kama kweli angekuwa uhai leo, mzai mwenyewe kumbe this time angekuwa yani ndiye kipaumbele cha kuja kuchaguliwa aweje kuwa Mr. President. Sasa Sonia na yeye kusikia zile story anachapiwa hapa, story kumuhusu babake, kwani alimjuanga pale mzai akiwa mtu, yani mtoto mdogo. Cheki eti jamaa manze amepatiana story mpaka kahawa ikaisha bila kujua. Gokere, ogerera. Nĩũkũmenya thĩ nĩ igĩrĩ we. Wewe unacheza na mwana spy. Cheki mara that that. Kumbe maskini pale kairetu kuondoka. Best ni kuja kuingia upande wa pili pale kwa chef zake kike. Bio bio ni aweje kupata information yenye kumbe wa sasa hivi hawa wana FSB wamefikisha upelelezi wapi? Kagua inywe mwanyonete utuku haraka haraka. Kisha here kaya na muhu. Kumbe hata ile jivu alikata kauli pale, basi kumbe sasa hivi ni kuja kuibeba. Ngoja hii inaweka kwa upande wa pili aini kuja sellotape bio bio. Yes, kidogo tu hiyo imeweza. Angalia. Huu ni chizi baba. Kisha yes, sondeka kitu kaune gakwa ni ndiko ngukinyetia. Kuna kitu ingine naweza nikapereba bado kule pale basi kwa vazi lake kike cheki aliweja kuweka traka. We tulimenya nginya wi kioro tutikwenda ũrimũ upuzi hatutaki ya aya kama mimi ametoka jikoni ha anadalika no mwakathie no igwe wira wa maripota ukoragwo wi wa nayo nayo ate na tutaonanaje?
Are you going to be in Moscow long?
Yes, utakuwa Moscow kwa muda mrefu. Nĩngũkũhũrĩra, nitakupigia simu. Yes, aya. Hivi karibuni nitakuja na bado tutakuja kuongea, yani kuongea mengi story kumuhusu babako. Wa! Sonia angejua venye amefanywa, ũngĩmenya ũrĩa wakanĩtio we, ungeongea makosa. Na mwanaume ikabidi already kwa sasa hivi amerudi base. Safi, Victor na ndiye huyu. Kwa sasa hivi aliweja kuelewa vizuri manzeni aje. Mwanaume hapa kumbe sasa hivi alikuwaga nazo address za pahali na penye kumbe angaliweja kumpata yule kajagiri atabrikana na jina Vladimir.
Russian Mafia. Please.
Akaweja kuonyeshwa ni kwamba kumbe ni kwa base la wana Russian Mafia, na ujichunge sana sababu ni kwamba kumbe hawa wanakuanga ni wengine mamofa ya. We na wewe mudo wakwa, yani kabisa kabisa uliweja kuweka traka upande wa pili kule sasa hivi kwa vazi lake kike. Besti akasema ni kwamba wewe usijali, huyo ni yani mwanamke mwenyewe ni karau, lazima aweje kung'ara nguo moja kwa muda wa siku kadhaa. Makosa. Kuulizwa story na Elena anasema hapana, story na Elena wacha tukanyagie kwanza. Kinyitano menyerere arume acio ni anyui ya vagi. Unasikia? Hao ni wavuta, yani wavuta bagi, wachana jaba. Yes, na wapiga shisha. Kwa hivyo ujichunge sana.
Thank you.
Victor, asanti sana kabisa. Nikakwambia Victor uridi kwa sasa hivi ye mwenyewe ni msee kuchangamka. Walande Saidi the other kabisa. Kumbe this time nikoja kuingia upande wa pili kule kwa ile klabu, na ukija kusikia hii klabu inakuangania wanafiki. Cheki nyakati zenyewe zile ni za mchana mchana, lakini ukiingia hapa ni kama usiku. Wewe wewe ndiboragwo ni ndiboraga. Sawa, niko na bunduki moja na kisu moja, shika ile unaonywe. Lakini kumbe muri hapa amekuja nini kuzusha yuamtaka pale basi jamaa na jina Vladimir Dolgonosov.
I'm looking for someone. Who is it? Ilya Gulov. He knows a contract killer named Dolgonosov. Never heard of him. Really? So no one here has heard of Dolgonosov?
Hakuna mtu ashaiwaja kujua mzee na jina Dolgonosov. Kaimulia wanatia. Huyu mzee manze, kumbe sasa niko na cash kwake. Haraka haraka ghafla. Chekia kina kimata togo kwa icio bia. Vipi? Wasiwe na habari wakacheza na wrong number. Atia atia. Inyue. Na kai mwanyonete utukoi. Kemata ni mwahutha. Cheki cheki. Mwanaume nakwambia ni wrong number. Nyitĩrwo ũguo twambe tũmũigue cumbĩ. No agĩũke kĩrabu atuĩte. Lakini safi. Wajinga leo ni kunonzero. Niĩ kĩmatare ngũrĩrie no. Wacha. Hiyo inaitagwa pang'ang'a. Njoo hapa. Tembeza. Igiotwo ibuda buda kwa wapi? Vladimir.
Don't make me ask you again.
Don't make me ask you again. Manze huo mzee ako kwa job. Job gani? Alikuta hivi manze akaja kupatiwa job haraka upesi alafu yani hivyo tu akapatiwa kazi na akajikata buda gai.
Is that all? That's it.
Huwe takasia. Kikari kilimo. Ithuĩ reke tũnyue tuma nayo. Makosa. Kidogo kidogo. Yaani ukaja kuweka traka pale kwa jaketi lake kike na akivua hiyo traka inaharibika. Mauli akaja kumuonyesha hapana, sisi makarau huaga tunavalia pale nguo moja kwa muda mrefu sana sana majacket. Haisuru. Hapa already kumbe sasa hivi kunazo stakabadhi zenye mwanaume anataka kuzipitia pitia. Sana sana zenye akaja kupiga mapicha upande wa pili kule kwake kike mwenzetu na jina Sonia. Kagua maneno. Right. Na ukweli ni kwamba kumbe this time akaweja kuelewa kuhusiana na hili jivu, kumbe already hapa hivi kuna best yake na msee mwenye kumbe sasa hivi aliyekuwa kumbe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wanasayansi wa noma, jamaa na jina Pivot. Asanti. Kumbe Pivot siku hizi ameajiriwa kwa hoteli. Morio kama kawa already kumbe sasa hivi ni kuja kududa inadi kumtafuta Pivot, sababu ni kwamba kumbe huyu kijana alikuwa ni mnoma sana katika hali pale ya job zingine kama hizi. Asanti. Mdogo mdogo. Ehe. Tatiga. Aye. Siku hizi amekuwa mpaka na kahara. Cheki. Ni ndarĩire wega. Yaani mũgũrũki ũyũ wokire ũkĩandĩkwo mũkaka ũtarĩ hakiri. Eh? Kumwangalia mwenzetu kumbe alistuka. We nguona ngona mathĩna. Gũtirĩ wa mwena waku ũkoragwo wĩ mwega. Cheki. Alimuonyesha ni aje mani jamani ni arandora na ũmenye gũkũ gũte ihinda nĩ wana kwamba kwanja wambe ũgũre juice ya merĩ.
Yo uguo werehe ni urahĩa merĩ. Alafu kumbe sasa hivi ninaenda break baada ya dakika 15 nikuje unipatie hiyo mshene. Kama itanifurahisha haizuru. Kama itani baba ukwenda ukiendaga. Niona ngukorwo harĩa gatĩ-inĩ. Hatirĩ na thĩna. Bata nĩ ũhĩe merĩ. Cheki. Mwanaume alipatiana cash kidogo. Safi safi already, kumbe sasa hivi unakuja kuchomoka chomoka. Wewe hapa nako nakwambia kina Wamunio nĩgũkana ũkũrũ no na thuri arĩa mamenyire wendo kũrĩa mokaga.
Man of science.
Imagine huku ni Russia. Yes, raha jipe mwenyewe. Yeye.
Being privatized.
Wazi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi una habari mwenzetu aliweje kumuonyesha pivot. Hapa niko sasa hivi nimekamu na nimekamu already kweli nikiwa na nia moja. Aha. Right.
Selling.
Kunayo kazi yenye already kweli nimepatiwa na bila wasee kama nyinyi siwezi pale nikaiweza ile kazi. Rĩu mũndũ nĩ wambĩrĩria kũnyingĩria mũbango-inĩ. Tata, hapa inaonekana kumbe unaniingiza kwa box morio morio. Lakini
I'm sorry, my friend.
iza sana. Kauli poteza job yako si kumaanisha ni kwamba kumbe bado job huwezi fanya. Right? Tukae hapa kidogo. Mwanaume aliweja kumuonyesha wajuaji. Kumbe sasa hapa kuna jivu fulani nataka uweje kunifanyia upelelezi. Sababu ni kwamba kumbe sasa hakuna mtu mwingine mwenye naweza nikaamini na hii evidence. Urara, cheki. Kazamana ona ni aje atigia ngiri ithatũ. No ni wĩra wa naihenya naihenya. Imagine ye mwenyewe anafanya hesabu pale ya cash. Na akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe siwezi nikakosa laboratory kadha wa kadha kuja kujua hili kombora lenyewe pahali na penye likatoka, lakini iweje kuwa job ya kwanza na ya mwisho mtu wangu. Makosa. Alright, basi kijana na alikubali. Kamze kamze walikubatiana pale, lakini akaja kupatiwa ile burungo. Right.
Lesson
Pande wa pili pale kawaida na kuambia wanaripota na wao kila sana wakati already, kumbe sasa hivi wako lilo. Siku nazo zinasonga kabisa, kumbe tata hapa wapinzani wakiwa wote wawili Komarov kawaida pale na Nikolai, kila mtu anajaribu mbinu zake ni aweje ku make sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi ashaweja kupata kuchaguliwa na unacheki already kwa sasa hivi raia na wao ni kama wamechanganyikiwa, sababu ni kwamba hata asilimia iko papa kwa hapa, asilimia 18 tu ndio wenye hawajui watachagua nani.
the record
Walala.
Media savvy will beat a handshake at the end of the day. In other news out of Russia,
Right, kwa mambo mengine already kweli upande wa mwao, yani mpakani kule presi itambulikana na jina Dagan, yani Dagestan kumeharibika. Cheki. Dagestan already kumbe sasa iko kwa mpaka wa Russia na Chechnya, lakini already kumbe zile virusi vinazidi kuambukizwa, yani watu wanazidi kuambukizwa. Walikuwaga ni watoto 14, hao already wamekufa. Sasa already inasemekana kijiji kizima ama mtaa wa Dagestan wote tayari wasee tayari wameambukizwa. Morio namna gani? Hapa sasa yuashindwa niende shule. Maskini pale kwa kina Elena nitaenda kumwambiaje bana? Kairetu ni gakwa no nĩ ndĩrarigwo mistari ngũmwĩra atĩa. Miaka 18 rĩ niĩ ndĩ ithe ndĩrarĩ kũ? Cheki, anakumbuka ile siku alikuja hapa akakuja kumwelezea bibi yake ya kwamba ye mwenyewe ni mwana CIA spy. Makosa.
Agency will let me take you and Elena out of Russia.
This is our home. We built a life here.
Right. Wasikia ni kwamba kumbe already Mori aliweza kumsihi bibi Natasha kumwelezea ni kwamba kumbe yes, hata kama mimi mwenyewe ni mwana American spy, twende upande wa pili pale side za US, lakini mami alikataa kabisa na kuja kudai ni kwamba kumbe hapa ni kwa, yani ndiko manyumbani kwetu, siwezi enda popote. Uguo pole sana mwanaume. Ate what? Baba hapa nakuambia ni kubaya. Alijaribu kumsihi mpaka bintie, lakini karitu hataki kumsikia. Ndiratigwo na mami. We mliona we na kinyũrirũ kĩgĩtaramenyeka nĩ mũthemba ũrĩkũ. Ũthũrĩrie mami ũcoke auke ũthaithe pana. Wa. He, na gũgĩthiĩ ũguo. Ghafla alipigiwa simu. Nani? Victor. Kumbe neke Maka ine gukaroka.
Jason.
Sasa traka inaonyesha huyu mwanamke anakuja straight mpaka hapa. Wewe uliweja kuweka mwanamke mofa ya traka. Makosa. Besti akaja kuonyeshwa toroka kwa nyumba, lakini kumbe already kweli Victor hakutoroka kwa nyumba. Makosa. Morio akajua vizuri already kwa sasa hivi Sonia anaweza kuwa area zenye hizi. Kumbe kairetu alitrace back ile pale traka alikuwa amewekwa, akaweja kuileta, yani ikampeleka mpaka hapa nyumbani. Makosa. Kimeumana. Mwanaume alidai ni kwamba ati ni rafiki ya babake, kumbe ni uongo tupu. Halo, halo. Rute nguo.
Na moko iguru handu ngukuona. Wa cheki already kumbe Victor hakajaiwekwa macegera manga mundu utari wekirwo macegera muturire-ini. Giki ni gicambio kihana ta wewe bunduki kwa mkono wa kushoto na kujua vizuri. Cheki. Alafu
Put it on the table.
Right, put it on the table. Kisha na maana uniambie wewe ni nani tondu wewe nduri murata wa baba. Iziri zote zilikuwaga pale ni michoro. Cheki Victor kameingiza jeve vinoma.
Please, if you just
Nice try.
Nice try. Oi, tulianyitukie. Kuisha sisi.
You lied to me.
You lied to me.
You didn't know my father.
You don't know my father. Nyedi moe.
Know about him.
Right, yani simjui. Hatukuwaga tunafanya kazi na yeye lakini nilikuwaga namjua.
Didn't know.
Na halafu ile pendant ulitoa wapi? Ikogora na gũkũ oro ũguo ati we ni nani?
You arrest me.
You arrest me, you get nothing.
We just take a walk.
Alafu tupige raundi zingine mbili tatu. Nikikwambia chenye nitakwambia usiporidhika nishike sasa. Exactly. Kike mwenyewe ni mwana FSB. Na akakuja kuelewa afya dau. Oi, no mwire andute macegera cheki wanakanyaga kubwa kubwa. Toka nyambe ngaguotere na mugaini. Faster. Aria riu ongea, anza kutapika maneno.
I'm a journalist.
Journalists don't.
Mimi ni mwana journalist, mwana journalist waka wa baby mabuduki. Lakini kumbe boli akakuja kusema kweli, tukiweja kupeleleza story na terrorism, lazima tuweje kuwa kila mmoja na amejihami. Safi. Mimi already kumbe this time niko hatua, yani niko hatua kama 5 mbele yenu. Umesikia tena amedanganya. Tunajua vizuri yeye mwenyewe sio mwanaripota na isitoshe sio mwanahabari. Lakini kidogo hapa sasa aliweje kumuonyesha kike tayari mimi mwenyewe niko hatua moja mbele. Sababu ni kwamba kumbe already kweli najua kunao magaidi walioja kupata kuja kulipua na vile vile wakaja kuiba nini? Kemikali aina ni ya virusi vya Ebola. Na sasa hivi already kumbe upande wa Afghanistan kuna watu wanaokufa. Sasa tunabonga na nyinyi. Wolala. Na nyinyi kama wana FSB mnajaribu muwezavyo haswa ni kuja kufichanisha yale maneno. Right? Ile jivu yenyewe kumbe sasa hivi ya kuja kujua kombora lenyewe likoja kutoka wapi. Mwanasayansi wangu mwenyewe kumbe this time atakuja kupata information hapo kesho. Kiki alishangaa hata jivu jamaa alitoa wapi? Imagine.
I don't know about in the West, Mr. Monk.
Eskia.
But when journalists have classified information, we kill them first and ask questions later.
All right. I'm going to take a chance and I'm going to trust you.
I'm gonna take a chance and I'm going to trust you.
This is a variant of Ebola resistant, first appeared in the Philippines in 1976.
Wasikia ni kwamba kumbe already kweli ile variant ya Ebola, virusi vyenyewe iliweza kupatikana na Masovieti 1976. Lakini kumbe ikaweja kuja kufanyiwa ukarabati kule kwake, yani kule kwa laboratory zake Komarov Industries. Na ukweli sasa hivi already venye imesambaa tayari, wacha hapo mnasema eti imeua watu 14. Sasa itaweja kuangamiza, inaweza ikaangamiza hata nchi mzima, ukicheza iangamize dunia mzima. How did you know about this?
Good.
Neke nduhorere oro uguo. Ona ningĩkũhete rugano.
Why don't you tell me about Yuri Kanada?
Right, hebu niambie sasa story kuhusiana na pali na penye mmefikisha upelelezi. Kiki akakuja kusema ni kwamba kumbe mimi mwenyewe huanga siambiwi lolote na mdosi wangu. Hapana, wacha chocha. Najua vizuri already, kumbe sasa niko hatua kama 5 mbele yako. Na ukweli ni kwamba kumbe tusipoja kusaidiana hapa, kumbe we mwenyewe ndio utakuja kupoteza kila kitu. Aha.
One word of this leaks in the press, I'm arrested.
Right, one thing, yani one leak to the press. I'm arresting your friend and I'm killing you. Ghasia. Na Mũriũ ikabidi sasa hapa manzi amejua kaire tu manzi kumbe kwa sasa hivi kike na amejam jam. Side the other. Kumbe chunguza gateru yani kahara ndani ya kupatiwa kibarua. This time I make sure ni kwamba kumbe tata manzi upelelezi ameufanya kinagaubaga. Hapa hakuna cha tafadhali, ngoja. Nipiga simu moja kwa moja. Kumbe already kwa sasa hivi aliweza kuelewa lile jivu baada ni ya kuja kufanya upelelezi zaidi. Kombora lenyewe lilikuwaga limetoka upande wa pili kwa kikosi cha wana FSB, na kutoka kule kwa kikosi cha wana FSB ni kumaanisha je, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna msaliti kule kwa kile kikosi cha wana FSB. Safi safi, Andre naye kumbe sasa hivi walioja kurudi asubuhi kesho yake hapa hivi na kairetu wetu Sonia ni waweje kuja kumpata Mbithe. Mami anasema hapana, ni gutiri undu ni ũmwe njũĩ. Majangili walikuja hapa juzi, walikuwaga wanamsakanya babagu, wakaweja kumbe sasa hivi kutawanyisha kila kitu hapa ndani ya nyumba. Lakini wewe kairetu ni weje kutuambia ukweli pahali na penye babako yuko. Kiki akadai hapana. Buda alikuja hapa juzi akiwa amejam na akasema ni kwamba ataenda akiendaga kabisa. Sababu gani?
Alisema ni kwamba kumbe akiishi hapa atauawa na mimi vile vile pale basi nipatikane na nidediswe. Makosa. Sana sana kwake Sonia kuangalia upande wa pili kule kwa huku utali kupatanga kuona tatiga. Nguku kwina bisha. Na hizi picha mzee mwenyewe kuna siku na wakati alikuwa mwana military. Cheki. Sasa hivi kawaida kunako pahali na penye wana ex military huwaga wanaenda wanaitagwa maveteran. Kunako pahali na penye huwaga wanaenda. Tamba unyonie thoguo ni wewe. Niwe mũraihu kũrĩ arĩa angĩ othe na nĩ arĩ magego ma thahabu na aheirwo kwa jeshi habia nda ũguo ũrĩa tũkwĩra theke tuone na magego makĩhenia ũcio nĩwe thoguo. Lakini
He never did anything wrong.
baba kuna lolote libaya aliweja kufanya? Yes. Sisi nyinyi wenyewe sijui hata mnamtafutia nini. Lakini kairetu akaweja kudai ni kwamba tu kumbe mimi bora ni mweje kuniletea babangu akiwa salama salmini. Exactly. Safi. Rĩu nĩ watuteithia. Sawa sawa, wewe usijali. Rieta. Ilibidi wawili ni waweje kupata kuchomoka, lakini kumbe kwa sasa hivi Sony aliweja kujua kuna pali na yani pali pamoja penye wale maveterani huaga wanaingia ni kuchezi thakagwo ndia ruru yani ni kambi, na kumbe sasa wale maveteran wote wanakuaga eneo lenyewe lile. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba wa mutuko tutampata eneo lenyewe lile. Asante. Huwa mzai lazima aweje kuwa pale, hatuwezi mkosa. Ehe.
He knows about the bombing. He has his own lab connections in
Wasikia ni kwamba kumbe already kairetu hapa aliweja kumfichuria Andre na kuja kumuonyesha sasa hivi kunaye mwana ripota mwenye tunafanya kazi na yeye. Na anajua story na lile kobora, anajua story pale kumbe sasa hivi na ile virusi vilivyoja kuibiwa na kadhalika. Cheki ma veteran. Yani ale maruire bara tene makiboeka. Na angĩ matirĩ moko, angĩ matirĩ magũrũ, nĩwaigua angĩ magego nĩ makũheo. Kufika hapa waliwapata akina Wakanyari tu ni tugati. Sisi ni ma FBI. Tutioi.
Don't know.
We don't know that. Igua ona tutimũrĩtie kĩũria. Auga gũtirĩ ũndũ ũĩ. Ni nini mnatafuta? Huyu mzai. Nani ashaimuona? Hate muethe wa andu ati tutimuĩ ũcio. Hatujaimuona. Cheki. Na tuote ndivyo hivyo. Niĩ ndiona ona kĩ. Nditheragia. Hamutaki kuniambia rafiki yenyu pali na niki we mama ũratuonĩrĩria. Ndona twĩ haha tũconcentrate na ndia rũrũ. Ndĩrohĩtia hũrwo mwaki wa ithatũ. Ũmake. Cheki. Pole pole sasa ili video lile kweli unajua kuulizia ulizia. Nĩgũtheka rĩu mũgũtheka. Ehe, mimi ni officer. Hebu cheka. Yes we. Tata tata simaira. Nini? Turetha magego rĩu. Imagine. We! Kumbe kama kusikia ati wanacheka. Oka. Kwerwo atia mũrebu. Yũkĩrĩ kwega tatheka. Exactly. Gaka niko twĩna bata nako. Ngai mimi sikufanya lolote libaya. Exactly. Na ndio sasa sababu tuko hapa tukuokore. Kai muhonokie kamunyambatie. Kidogo kumbe hawakuja kumuelezea mdosi wao Anatoly Grishin. Na kumbe sasa hivi wakakuja kukahoji Kamzai. Kamzai naye sasa hapa kumbe baada ya kupatiwa kahawa akaanza pale kusiririka na story. Kweja kudaini kwamba kumbe niĩ no menya nĩ mũthambia wa itũra rĩu. Ngacoka ngaigua bomu ndĩ toro rĩu nwamenya rĩu na niĩ tũmĩaka nĩ tũndindĩkire. Kuga rĩ gũkĩra rĩ nikasikia kumbe sasa mlangoni kumevunjwa. Na halafu nikaweja kuona sura fulani. Jakini ndiye huyu. Onakorwo ndiatheria wega. Exactly. Sura na ndio hii.
Have you ever seen him before?
Na kuna pale ushaiwaja kumuona hapo awali. No ukorwo hii ndahota, yani ndirona ta ndanamuona, no ndirona ta itana, yani itarĩ ndamuona. Imagine.
I don't know.
I don't know, sina habari. Lakini na ukamuona tena, kumbe sasa hivi unaweza ukamuelewa. Ghafla wa Anatolia alidunda inadu umse ashika shiko haraka. Ngai mwathani, riu ningĩ ndahĩhwo ndatwarwo kũ ĩno thirikari kisha na maana wenzetu.
I gave you a direct order. Why didn't you tell me about this witness?
Right, why didn't you tell me about this witness?
You are both suspended.
You are both suspended Immediately.
Immediately.
Ona tũtigũtinda tũkĩarĩrĩria ũtua tũrĩaga gwaku gacia cheki vitambulisho kando, mabunduki kando, onawe rĩ ciara ciaku ũrutithie wĩra ũcio wa ngoma gacia hii nĩ atĩa we? Kumbe nini, mzee amewachuja wenzetu maskini eti kwa sababu ya lile kosa kidogo. Hapa nikakwambia Komarov Igor mwenyewe bado anawaita wote wote hapa. Ule ni kumbe this time, yes, ni dinner date ya Tusonko na Kamze already kumbe sasa ni kujaribu kuwasikiza. Jua ni kwamba kumbe already kweli anahitaji pesa mingi, na hawa wasee wenyewe ndio wenye kumbe sasa hivi watakapoja kumpatia backup angalau pale basi kumbe ya pesa.
Mzai ndiye aweje ku make sure ni kwamba amefika pale na penye kweli anakohitajika. Kile kiti atachukulia. Niĩ ndĩramwĩra Jesse muone mwanjagũra ũguo tũrarĩa ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ tũrĩrĩaga oro ũguo. Nĩguo mugaga waikarĩra kau gaturwa ka mũrungu ũgatwĩrigithia. Hai solo cheki kamze nikakwambia kona choche nyingi wasee wanamuamini hapa vinoma tena walala.
You didn't stick to the script.
Hii audakwira warĩtie kwaria lakini kidogo already kumbe kwa sasa hapa
Nothing. No one has claimed responsibility. Maybe no one ever will.
hai mzee ujue ni kwamba kumbe already mimi mwenyewe niko na plani moja ya kueja kukuweka upande wa pili kule kwa kiti. Blackridge ameanza kuingiza jeve. Sababu ni kwamba already zile virusi vimeanza kuua watu na vinaua watu pale kumbe kwa msimu ama kwa mfumo mwingine hatari sana. Maskini. Lakini anaogopa sababu vile virusi vikaweja kutoka upande wa pili kule kwake Komarov kidogo. Wazi kabisa kaharana kuambia Pivot amefanya kazi vilivyo. Ananyita benywe kibokuru igue haroka brathi. Yes aya. Niengwira ndikomagira matu nilienda kwa laboratory jana na nikaweja kufanya upelelezi na ukweli ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi nikaweja kujua story kuhusiana na kombora lako pahali na penye likatoka. Kiwaracho kiguoni mwenyu. Sababu ni kwamba kumbe kwa sasa hivi upelelezi wenye nilikoja kuufanya vizuri nikaweja kuelewa lile aina ya kombora lenyewe ni la military. Naamini usiamini, hakuna watu wengine wanaweza kuwa na access ya zile makombora za wana military isipokuwa wana FSB. Kwa hivyo brother manze, kumbe sasa hivi chenye unapeleleza ni uweje kuwa standby na uweje kujitahadhari zaidi, sababu ni kwamba kumbe this time unaingililia serikali ya Russia na ni wewe wega mekuga ni mauga hawa sema manze, kumbe sasa hivi unaweza stukia kumbe na umenyurio daka yoyote ile.
Stockpile oh, the FSB.
Ehe. Gafra kabla pale kamaliza moshene woi maskini pale kalifyatuliwa mwenzetu jibu maswali hapa already. Kumbe sasa hivi kama mwana mbaya makosa makosa already. Kumbe mwanaume ni kuja kufuatana na lile gari la kigaidi iko nini no mukijuragira murataka mutoe ngai inyue vipi, lakini ubani kwa baba ni kwa kerende cheki cheki atakujaribu kufyatua already mwanaume yuogopa sija kuja kuumiza raia wa kawaida. Ghafla chunga chunga yeye nema ani aguruki walala jaribu fyatua lakini already kumbe Vladimir mjinga alikuangatia shago missing pale kidogo wagwang ni kwamba kumbe uishe pivot rafikie maskini hapa nakwambia Morio ni maiti papo hapo. Kumbe tuone pivot, yani kumbe Vladimir ameajiriwa na nani? Nikakwambia akiwaracho kiguoni mwitu, yani kiguoni mwao wenzetu. Chaki Grishin mwenyewe na ndiye huyu. Ukweli wa mambo ni kwamba kumbe ye mwenyewe ndiye organizer wa kila story, na pahali na penye unaona Grishin, jua ye mwenyewe ni director wa kikosi cha wana FSB. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi na ni best yake Komarov vilivyo. Kumaanisha ni kwamba kumbe huyu kama machinery ameajiriwa pale na Komarov kidogo. Hakuja kuonyesha ni kwamba kumbe already ndio daktari amekufa, lakini kumbe already hapa kuna mjinga fulani wa wacha kumbe tata pale Grishin kuja kumuona yule mjinga ni mui ndona thuri yo teta ringeni muno yani, lakini itabidi already kumbe sasa hivi tumepeleleza na tuweje kuhakikisha ni kwamba vile vile huyu mwanaume ameiaga dunia kabla pahali, yani mambo ni yaweje kufika pale na penye amefika. Chunguza mambo.
It's me. I need to see you immediately.
I need to see you immediately. Kwa sababu gani? Elewa ni kwamba kumbe aliweja kuelewa Komarov mwenyewe akiweja kuona sura ya mwenzetu msee na jina Jason Monk. Ayo yo kamse manze pale basi ataingiza nyewe. Kaire tu nyakati za mausiku usiku ametoka shopping hapa mdogo mdogo asiwe na habari already kule manyumbani kwake kuna mteja asiyetarajiwa. Vipi vipi? Utajua leo ni leo. Ukabawe. Soka na guku. Tukwarie nawe ira. Ye mugai ni murata wakwa nake agacoka agakua muthi. Utajua vizuri sasa pani kubaya. Kumbe Morio naye asiwe na habari already. Maskini Sonia vile vile ako kwa ile, yani ako kwa ngori sawa na yenye Morio akona kwake. Sababu ni kwamba kumbe already kairetu naye alichujwa kazi. Kubaya hapa.
What does the FSB have anything to do with Komarov?
Neke kiuru nawe mundu wakwa.
Yes.
Niliweja kuongea na wewe jana nikakwambia kuhusiana na mwanasayansi. Alafu leo manze kumbe sasa hivi kule sokoni mwanasayansi wangu naye Kuwa sasa hivi akaweja kupata kuangamizwa. Vipi mambo? Mawitness wote sasa wameanza kuchujwa. Nikakwambia yani siasa manzee ni mchezo chafu. Kidogo neke tumemletea manzee, kumbe sasa yule mfungwa chakula, na una habari mfungwa ni nani? Wa Muniu. Makosa wayaya kasoja pale kalipatwa maridhe, kisha na maana already kumbe kwa sasa hivi Vladimir huyu nikakueleja anataka kuhakikisha kila mtu amemuua. Sababu gani? Kamze mwenyewe yuasemekana huyo tu ndiye solo witness aliyeweza kuona sura yake jangili. Cheki nianze Gai gathuri nĩ kũreherwo gĩa kũrĩa. Ah, na ndiratheria na ndĩramenya ngome no nĩngakuona rĩngĩ.
I knew I would see you again.
I knew I will see you again. Pokea kufa wacha mali. Imagine maskini msi amekufa kitu hakuna. Jambazi, unakwambia ni kufieka fieka kila mmoja, hakuna cha kusamehea. Ishara mbaya kumaanisha ni kwamba kumbe hata wenzetu wakiweja kupatikana, brother, amini usiamini, njia ni ile ile. Safi. Papo hapo kumbe Mũriũ alikata kauli na kuja kumpigia simu mdosi wake. Kaweja kumwelezea Naijani kwamba kumbe kwa sasa hivi tushaweja kuelewa ulinde venye mambo yalivyo. Hapa kuna jangili mwenye kumbe sasa hivi ni mkali sana na yuataka kuniangamiza. Right? Isitoshe already kumbe this time tunajua vizuri kumbe kwa sasa hivi Komarov mwenyewe ndiye ameingiana na kikosi cha wana FSB ahakikishe ni kwamba kumbe kemikali yake moja imetoka, alafu ikishatoka kusemekane kumbe kuna vurugu eti ni magaidi walioweza kusababisha yale. Ala,
Mind open too. Oh, one more thing. I'm not sure if it's related. There's been chatter from the Caucasus Mountains, a predominantly Muslim village called Shodroda. That's in Dagestan near the Chechen border. There's been an outbreak of hemorrhagic fever among school children.
Wasikia namna gani? Manze already kwa sasa hivi mwenzetu aliweja kuonyeshwa already ule ugonjwa tayari ushaweja kuanza kutokea. Kwa hivyo we fanya upelelezi wako haraka upesi kabla mambo ni yaweje kuwa mabaya. Asubuhi kesho yake sasa mambo ni mabaya. Cheki kama mi hapa nakuambia, kumbe sasa hivi hakuna cha kutulia. Wolala, yuataka kwanza ni waweje kupatana na Andre kidogo kidogo. Safi safi, Andre ndiye yuamletea ripoti muda wa kweku. Ikasemekana ni kwamba kumbe jamaa wangu tulipatana naye jana, lakini ameshaweja kupatiwa pale arrest warrant. Huyu jamaa mwenyewe ni mwana ex CIA. Leke twambe tumukore onake na ũrimũ kama mi hamini, kwani kuliendaje manzee? Baada ni ya kuja kuchujwa kazi, mambo yakawa mabaya. Lololo.
Works as an international arms dealer.
Sikia ni kwamba kumbe sasa hivi ati mwenzetu yuasemekana alikuwanga ni mwizi wa zana za kivita, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi ye mwenyewe alikuwanga ni hatari sana enzi na nyakati za 1985. Reke tutige kwaria icio kidogo, aliweja kuonyeshwa wajua nini wa Munio jana na yeye kule kwa jera alipata kuuawa. Ati ũguo ni kuonania atia? Yasemekana kuna msaliti ndani ya kile kikosi cha wana FSB.
Zaitsev's been killed.
Exactly. Wolololololo. Mara moja wakabidi pale ni wapatane na mwenzetu huyu huyu yuasemekana ati ni jangili, itabidi pale kumbe this time na wamemwamini kama kawaida. Morio akaweja kuelezea ni kwamba cha kuwasaidia ni jambo moja, munipatie access ya upande wa pili kule kwa kikosi cha wana yani FSB. We tukue access umenye thiri citu utuanike. Hapana, we mwenyewe ni mraguzi na hatuwezi kuhitaji. Hapana, hilo ni jina limeharibiwa. Aha. Na ngori ni kwamba kumbe sasa hivi tusipoja kuaminiana nanyi mambo yatakuwa tofauti. Andre kawaida aka nikare kamurashian kana kuanga ngati kakaweja kusikia ni kwamba kumbe already zile sheria mwenzetu anapatia hapa taboti kene kemwe ni wilo ndigithie na mbere naguo hii kazi siwezi endelea.
It's all right.
It is alright. Kumbe ni aje Sonia yeye mwenyewe amejitolea o kuria tuliitikirira, lakini wejikate, ingia kule ndani alafu tutajua mambo venye yalivyo. Ukihitaji chochote niko inadi.
Call me if you need me.
Right, call me if you need me. Nĩnjũĩ ũguo. Mtu wangu wewe mwenyewe ni tegemeo. Asanta. Mara dhati dhati already kumbe Andre akajikata. Sasa hapa Sonia wakabaki mikononi na Morio Morio. Wata kidogo already kumbe tataniaje kwa maarufu kuja kusikia story yake msee na jina Mr. Jason. Hapana, hii story ileti shangwe.
With all due respect, sir, There have been many American politicians who had far greater skeletons in their closet than this.
Lala kabisa.
Elected.
Kumbe sasa hivi una habari kwake Braxley, lazima weje naye kujifanyia kazi na kuja yani pale kujipigia debe na kuja kumuelezea ni kwamba mimi mwenyewe ndiye kusema uguo muthe ndukaigue wina wasiwasi, we hutaanguka, we lazima kumbe sasa utaweja kupita. Cheki saidi the other kama mimi kumbe this time aliweja kusema ni kwamba manze naweza nikahaki ile mitambo, lakini wagwang ni kwamba nikifanya hivi hii ni treason. Sasa mudu
Realize if I do this, I'm committing treason.
I am committing treason. No hũrwo rithathi anytime. Neguo hatiri shortcut, kwa hivyo fanya maneno. Gafra miale manze chunga. Wayakai. Monita na kuambia kumbe runinga iliweja kufiaturiwa. Vipi mambo? Ni ule kajagiri pale na vijina Vladimir. Wenzetu downstairs already, kumbe sasa hivi walikuja kupata kuingia kwa magari wachomoka chomoke. Brother nakwambia kimeumana. Tizama. Lolo lala. Aje maneno na jagiri naye ameambiwa lazima aweje kufanya hii kazi ya kuja kuhakikisha ni kwamba Jason Monk pamoja pale basi na huyu mwanamke na jina yes Sonia Strova wameiaga dunia. Muda wakwa kanyaga msumari mwisho, tuende tukiedaga. Lololo lala makosa. Ehe. Woi maskini rafiki yako Adere vile vile ako tabani kidogo no nake oroka tatiga we brother, wacha ujinga gasia shuka. Imagine lo ndirabatara nduthi, ndirabatara na muturire waku wazi kabisa. Bude weka kando, kisha na maana kajagiri lazima weje kutimiza kibarua cha kuja kufuatana na wenzetu na hakikisha ni kwamba amewaangamiza. Cheki kwa nduthi sasa, fayata unyoya lololo wenzetu na kumbe this time wafikiria ati ni kwamba wamepoteana wanajambazi. This time wanaelekea upande wa pili kule kwake Adri manyumbani kuja kuangalia yu hali gani, kama yuko sawa waweje kumuonya already Morio na yutambane. Vipi? Wasiwe na habari already, kumbe sasa ndio kimeumana. Sasa ndio kumedhoka zaidi ya mbele, sababu wache kijangiri naye yuatumia shortcut this time ni kuja kuingia moja kwa moja mpaka upande wa pili kule kwa highway. Gafra bunduki mkononi tata. Hello? He, guguthio uguo makosa yani ufala mang'ama nze bado hajachana na sisi. Woi, mundu wakwa ndakwira twina demand. Aha, kumeharibika ndugu. Lolo lala kike vile vile yuna buduki waraki ni already, kumbe this time hamuoni jangili vizuri. Aha, mwanaume naye huu ni dereva mwenda nini niguguka uguo mundu una mawatho me mothe. Cheki yo yo yo, anabadilisha njia, lakini kumbe asiwe na habari jangili vile vile already hapa sasa hivi anatumia nduthi. Cheki hata mwenyewe kuja kutumia shortcut already pale ni haraka upesi dadi. Makosa. Ako wapi? Unamuona? Samurore saidi mira yaku unia gutunina. Cheki brathi bana ni kunonzero hapa ni kudiangara, labda weje kuona plan B la sivyo already kweli na kueleja ujangiri manze, kumbe this time atawanyuria la la la. Ehe, ni muguruki jaribu plani ingine tuweje kupoteanwa na huyu faramang'a kagua no ache already ile njia mwenzetu anapitia manze hapa hivi kweli wanahatarisha maisha yao. Rakatunira kau kanjiro niguthie riu wa imagine cheki. Ehe.
We lose him?
Yes. Ah, tumepoteanwa. Wewe sema tu mumepoteanwa. Chuga sana. La la la. Ehe. Mudogo mudogo. Gafura njambazi ndiye huyu. Nindamuona. Uguo nditete mbao. Gafura tena nyuma. Mwathani. Mbona msichana tupata hivi? Popote penye tunaenda juu. Shida. Hey. Lololo. Morio tena ni atafute mbinu pale za kupoteana na huu chizi mtaani. Jambazi papa kwa hapa gafra maskini pale kwa kampuni ya maji wewe. Ajajai. Hasara tupu. Makosa. Nekeorimo. Ehe. We. Duthi maze pale basi chunga kutereza. Gafura. Kohie. Njangili alaja kuchekia kaja kuona ni kana kwamba kumbe sasa hivi manze wamepotea ndoa kidogo kule kwa stairs maskini. Inaona titu gari ni akabunida kwira ni kahaya. Cheki. Walala. Matia herejira.
Kana gũkua andũ. Wololo, kirindi raia ndio wanashangaa. Aha. Mwafikiri amepoteanwa. Ghafla already kumbe this time mshenzi ni aweje kupata kutumia GPS. Naelewa ni kwamba kumbe sasa anafanyia tracking ile simu yake kama mi, sababu yeye mwenyewe ni mwana FSB.
To keep finding us.
How does he keep finding us? Mbona anatufuata fuata na anatupata kidogo? Simu akaiweka kando, sababu ni kwamba kaile tu alioja kujua simu yake ndio jangili na anaitumia. Sasa hivi namna gani? Ngoja ngoja, ufara mang'ata jua hajui wala la. Ruti bado ni kuchomoka chomoka, lakini kumbe sasa hivi ni kuwa makini. Wajua vizuri chizi anaweza leta mambo tena, marisasi kule mbele mbele. Wewe chunga. Ai. Yo kali gani? Umjinga kwani ataishi kutusubua mpaka lini? Gafra kule mambere already, kumbe chunga morio, piga kona moja, yani moja mwenda. Gafra yeah, jagiri waya hii hiyo ndingĩahota kũhũra ũguo wa la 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 ndindekithio mũnyonyo ũguo Jesi na ndĩ mũimbu yani huyo msee hiyo kona amepiga aje anaite kwa heri safi. Yes, labda sasa tutapoteanwa na Faramang'a. Lakini vipi already kumbe sasa hivi naoje kuingia kwake Adri kuja kuangalia hali yake Morio Morio na iko namna gani. Lololo, wapate kumuonya already kumbe maisha yao this time yako taabani. Wamchukue already kumbe sasa hivi waweje kuwa kimoja moja. Walala, mbio mbio manze pale basi kumbe kule manyumbani. Oops, makosa, wamechelewa Morio amenyonywa ya utosi. Ate what? Oi. Sonia hakuamini, kaelewa ni kwamba labda yeye mwenyewe ndiye sababisho la historia yote. Wololoe. Haisulu, ukija kupata kuona wewe umeponea. Yes, pahali penye huanga mtu manze kwa sasa hivi anasimamia ni kule kanisani. Imagine kama mimi mwenyewe ni Mkristo, lakini kumbe sasa hivi ajilaumu mwenyewe eti ya kwamba kumbe this time ndiye amesababisha Andre na akapata kuiaga dunia. Ingawa ni kwamba this time amejua vizuri venye mwenzetu alikuja kupata kumwambia tangu mwanzo ya kwamba wasaliti wako upande wa pili kule kwa kile kikosi cha wana FSB. Aha.
Let them know what I know.
Pole sana kama mi.
It's alone.
Aha.
You know what you're saying.
Yes. Kumbe vipi already Morio alikuwa amejitolea kuja kufanya hii kazi peke yake, lakini Kiki alikuja kusema z. Already pale na penye kumbe sasa history imefika. Hapo hatutaweja kumbe sasa hivi kususia. Cheki Kajagiri anaitisha mishahara. Mitop nimemaliza. Alafu yes na Jason Monk wa mtaua. Niĩ ndikwenda gũkurutwo kithiora-inĩ rĩngĩ kĩu kĩmwana nĩ kĩũru. Gafura mwenye alituta sasa hivi mastermind wa kila kitu Komarov mwenyewe. Wa pay the man.
Pay the man.
Lipa huo jamaa. Ate ore huo sawa. Wayakai. Pokea. Imagine. Hawana kuambia ni wanoma. Siasa mchezo chafu. Ulimototiendaga ithuĩ. Si ni wale wanonzuru.
Do you have someone to take care of Jason Monk?
Yes, kumbe sasa tafuta already kweli mtu akuja kumshughulikia Jason Monk. Usio kumaki ate chunga sana, huyu anaweza kuwa sasa shida moja kubwa zaidi, na tuna kumbe kuna uwezekano mkubwa tusije tukaweja kupata kushida huu uchaguzi kwa sababu yake Jason Monk.
Big problem.
Makosa na kajagiri kabidi kumbe sasa hivi manzi ameingia upande wa pili kule kwa Dinga akiwa amebonda, sababu anajua vizuri Jason Monk akiwa uhai. Brother nakwambia kumbe sasa hapa huu mwanaume anaeleweka vizuri, ni mwana spy na walikuwaga kumbe wamegongana muda kwa muda manze pale sasa hivi na kataumana vingine. Rieta. Hiyo ni sehemu ya kwanza na bado sasa hivi nakuambia Icon itazidi kuendelea.